Bustani ya Amani, bustani ya Amani.
Jolie.
Oui, master.
Mimi naona vile chupa yangu ya kwanza ilishaisha. Eh bwana, uniservire bouteille ingine.
Ah.
Hakuna kwenye nenda mwa hii mvula yenye kona piga mingi sana nje sasa.
Eh. Oui, hali iko mbaya. Okay, d'accord. Saa hii niko nakuletea biere yako bwana.
D'accord.
Okay. Ema, kwa jina la Yesu Muchoma, mbona kia nalobana? Eh? Nijue nini aungi egama hii mvula? Hmm? Sungichunga mvula imalizike bwana.
Hapana basi Jolie. Singepasha chunga hata kidogo.
Ah.
Musikia kwanza niwaambie. Kuko majamaa zenye imvura inabomolea manyumba zote mukijiji yabo Mupende.
Abo?
Ndio mimi nakuya kubatwara mbio.
Eh.
Twende tuangalie kama kuko watu tunaweza okoa kule kwanza.
Shia. Mimi nawaza kama vitu ya maana, eh? Vitu ya urgence ndio utasema.
Yo
Ila iko
Kumbe ni
banduku, Mungu
ilishazi.
vitu moya bure bure.
wangu.
Vitu bure kabisa.
No, Muchoma. Juu ya ile nyo unajitia mwatari ya kukia na lobana mumvula vraiment.
Eh.
Samiri uko unasema nini?
No, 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 no.
Abo?
Mes chers amis, kubambia kweli kama mnapenda enda nyie mwende, me msitumainie aporo yangu hapana, mimi sitezi enda kule.
Eh. Antuka master, mina kuregrete sana Zamir.
Bado.
Koma tunaweza sema vile lakini au sikia hata huruma kwa batu benye banapata ile mateso ya vile.
Ese musikie.
Fikiria kama ilikuwa ni wewe wala jamaa yako njoko mwile shida ya vile.
Muulize kwanza.
Mafu, misi hangaike.
Musiki?
Bale batu ya kwabo mupenda ndio wenyewe banastahili bile. Bale iko batu ya kuonea huruma.
Ah. Unasema nini lakini?
Mimi niko nawaambia kweli.
Eh.
Kwanza kitu kingine nye mtayua ni Mungu yeye peke ndio anawapatia ile punition.
Sikiza sasa wenye uko unasema.
Juu ya kuona bale batu bashasumbua batu wengine sana.
Eh.
Ndio pigo Mungu anawapatia ile.
Mungu wangu we.
Na banastahili.
Eh, Zamiri.
Yesu wangu.
Eh?
Haya tunaweza kusema vya vile kabisa. Wala unasababu kama vya vinafikia mwele jamaa wala mwele kabila vinaweza fikia kila mtu bila kuangalia.
Bandu. Awe ndio.
Bongo yako kabisa.
Sio kabisa. Ile ni kweli.
Ile ni bongo. Shie Mungu anatuepushaka na mikoshi ya vile.
Aha.
Ni matakatifu.
Tuko kizazi safi sana.
Unapakaliwa maganda.
Kizazi yenye kukubaliwa na Mungu ye peke.
Abo? Njo vile.
Wakati ya kutumba Mungu alitumba na mikono yake ye peke.
Make Zamiri, unataniambia kama ile shida kikufikia siku moja usikuwa na lazima ya mtu.
Unafika mbali pale.
Ile siku haizifika.
Abo?
Unarapa.
Hapana. Mama Zamiri.
Mungu kwanza. Ngoja bamasa, Mungu kwanza. Vitu vinaharibika.
Abo, nini?
Hali inakuwa mbaya sana kabisa.
Acha waishe, wale waishe.
Mungu wangu. Nini tena ile?
Ngoja.
Biharibikie kule kule.
Waangalie kwanza kwa hii message.
Eh.
Ya, mwangalie nyinyi.
Kwa hii tangazo banahakikisha sasa kama haiko kijiji hapo Mupenda tu ndio yenye maji ya mvula na shambulia.
Aseme inakuwa
Yo, aseme ni zingine vijiji kando kando nazo zinakuwa maajali ya mingi sana.
oh.
Aho.
Yo, vitu vinakuwa mbali kabisa.
Oh, Mungu wangu.
Eh.
Fanya miujiza Baba.
Ima inafika mbali bandugu.
Hii hatari isifike mkijiji yetu.
Yesu wangu we.
Ye?
Baba tuwaepushe watu bandugu.
Jomba ndugu yangu, ile kijiji banasema kando kando
Eh.
Yo.
na yabo mpenda si ndio kijiji yetu ile.
Eh.
Ndio, na ni kweli.
Me Muchoma, tafadhali pima kwanza kuchunguza mzuri.
Yo. Yesu.
Uangalie kama ile kijiji yetu nayo haiko miongoni ya vijiji yenyewe kushambuliwa na ile maji ya mvula. Angalia kwanza bie pale.
Ah.
Banasema hai.
Eh? Binakuogopesha sasa saa hii? Mm? Zamir, maake juu nakuwa village yenyu pale unakuwa tellement intéressé.
Kwetu tu.
Eh? Mastangu, ujue kama hii makatastrophe naturelle haiwezake jali wala kufuatana na mahistoire za ukabila.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.